Wajumbe, nawapongeza sana kwa kuaminiwa na kuteuliwa. Sina shaka kwamba uteuzi huu sio wa hivi tu mtu alikaa akaamua kuteua. Umetokana pia na mchakato mrefu wa kuchambua sifa na uzoefu na uwezo na utashi na nguvu na ari kwamba mnaweza mkafanya haya mambo mkitumia taaluma zenu, lakini mkitumia uwezo wenu na maarifa mengine yote ambayo mmeyapata kama Watanzania katika maisha yenu. Hivyo tuna imani kwamba taasisi hii imepata wanabodi wazuri wakiongozwa na mwenyekiti mwenye uzoefu wa kuongoza mambo mengi sana kwenye nchi yetu. Mtaweza kuiendeleza kwa kasi zaidi kuelekea inakotakiwa. Natambua kwamba ili muweze kutimiza majukumu yenu ya kuiongoza hii taasisi, mtaongozwa na miongozo mbalimbali ikiwemo sheria iliyoanzisha taasisi hii ya ustawi wa jamii, lakini kuna mpango mkakati wa taasisi pamoja na miongozo mingine mingi ambayo naamini kwamba mtabaini mingine labda imepitwa na wakati, na kwa mamlaka mlio nayo hamtasita kuweza kuiboresha ili iende na wakati wa sasa. Bodi ya Magavana ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii imeundwa kwa mujibu wa matakwa ya kifungu cha 5 cha sheria ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii namba 26 ya mwaka 1973 pamoja na marekebisho yaliyofanyika mwaka 2002. Majukumu ya taasisi hii yapo kadhaa na yameainishwa katika kifungu cha 4 cha sheria hiyo kama ifuatavyo. Kwanza ni kutoa mafunzo kuhusu ustawi na maendeleo ya jamii pamoja na mafunzo mengine yanayoendana na hayo kadri mtakavyoona kwamba mya design alimradi yanakwenda kusaidia jamii yetu kustawi. Lakini pia jukumu lingine ni kutoa mafunzo yatakayopelekea kutolewa kwa tuzo za kitaalamu katika fani mbalimbali zenye mlengo wa maendeleo na ustawi wa jamii pamoja na masomo mengine yanayoendana na fani hizo. Ninaamini mkitengeneza tailor made courses hapa watakuja watu wengi tu, hata wa sekta zingine ambao watapenda kupata elimu hii ya ustawi wa jamii ili waendako kule wakaitumie. Kwa maana tuna matatizo mengi sana yanatokea ama kwenye taasisi zetu ama majumbani au kwenye jamii, lakini kwa sababu watu hawaelewi kwamba dhana inayocheza pale sasa ni dhana ya ustawi wa jamii. Watu wakielewa hiyo dhana itawasaidia kuishi vizuri maofisini, kuishi vizuri kwenye familia zao, lakini na kuongoza jamii mbalimbali kupitia mafunzo ambayo mnaweza mkadesign. Namba 3, kuwawezesha wanafunzi kupata mafunzo bobezi katika ngazi za juu za kitaalamu katika nyanja za maendeleo na ustawi wa jamii kulingana na sera na mahitaji ya kitaifa. Nimefurahi kusikia hapa kuna maprofesa na madokta pia. Ina maana kwamba hii ni taaluma inayoweza ikakua kama taaluma zingine kufikia viwango vya juu sana. Lakini kuna jukumu la kujenga ari ya uwajibikaji miongoni mwa wanafunzi na kuandaa kulitumikia vema taifa. Kushirikiana na serikali na taasisi nyingine katika kutekeleza majukumu ya taasisi ya ustawi wa jamii. Ndiyo, ustawi wa jamii hatuwezi kufanya peke yetu, lazima tushirikiane na taasisi zingine za serikali zote. Huko huko sera zetu za ustawi wa jamii zimewekwaje kwenye hizi sekta zingine na mambo mengine mengi. Tunahitaji mijadala ya kisekta kuweza kujua kwamba si tunaingiaje, kama ni sekta ya elimu, kama ni sekta ya kilimo, kama ni sekta ya biashara, kote huko tunatakiwa tuonekane, kwa sababu ndio jamii hasa ambayo sisi tunaigusa na iko mikononi kwetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mna jukumu la kutahini wanafunzi na kutoa tuzo na vyeti mbalimbali vya taasisi ya ustawi wa jamii. Ndiyo basi wanafunzi hawa wakitoka hapa wawe na ari hiyo, wawe na ahiba hiyo na uwezo huo wa kurudi kwenye jamii, wasijione hawana kazi, kwa sababu sheria ipo na miongozo ipo. Wanaweza wakaajiri na kuajiriwa kama tukiwaongoza vizuri, ikawa ni sehemu ya huduma kwa jamii kama zilivyo huduma zingine. Na mbele ya safari, kama serikali itafika kwenye universal health coverage, mnaweza mkajikuta hii nayo ni sehemu ya huduma ambayo inaingia huko kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni hitaji muhimu linaloondoa mpaka magonjwa mbalimbali yanayowapata watu ambayo yangeweza kazuilika kutokana na msongo wa mawazo. Kwenye jamii kule kuna mambo mengi yanahitaji wataalamu wa ustawi wa jamii. Kwa mfano, tuliulizwa bungeni juzi, ma psychologist wako wapi? Hawa ni watu wanaotokana na nyinyi wenyewe. Wanaweza wakaanzisha kliniki kabisa kule kwenye jamii kama kliniki zingine zozote. Watu sasa hivi wanakwenda kwenye kliniki za saluni, Kliniki za massage. Sasa kliniki za ustawi wa jamii ziko wapi? Watu wanajinyonga, watu wanajiua, watu wanapata frustration, ndoa zinavunjika, watoto wanatelekezwa. Haya yote ni masuala ya ustawi wa jamii, kisaikolojia wamejengwaje. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkatoa wataalamu wenu ambao wamebobea kwenye haya maeneo wakishirikiana na wa afya kwenye jamii kule, tutapunguza sana wagonjwa wanaokimbilia mahospitalini. Lakini hili haliwezi kwenda, mwenyekiti, kama hamtakuwa washirika wa kutengeneza sheria ya ustawi wa jamii na usajili wa wanaustawi wa jamii, ambao tunajua kabisa kwamba sheria ikishatengenezwa wakasajiliwa, hata kliniki za ustawi wa jamii zitafunguliwa kwa sababu si wamesajiliwa, wanajulikana, wana miiko yao, wana sheria yao, wana miongozo yao. Wataielimisha jamii kuhusu masuala gani ya ustawi wa jamii ambayo yanakwamisha maendeleo yao na kuleta maisha yasiyokuwa na ustawi. Watasajili kama private hawa ambao wanasema sina kazi, fursa za kazi zitapatikana kwa sababu matatizo yapo, na kadri tunapokuwa kiuchumi na changamoto za kimaendeleo tunahitaji sana hii taaluma. Kwa hiyo mkapanuke kupitia vifungu vya majukumu haya, mkawe na jicho pana na ufahamu pana zaidi chini ya bodi yako, mtaacha legacy nzuri sana. Mtu anaona nina msongo wa mawazo, kabla ya kufikiria kuanza kufanya mambo mabaya, pale pana kliniki, akitoka pale amekaa sawa. Lakini tutapata hata mobile clinics zitakwenda kwenye jamii, kwenda kuelimisha jamii na kuelimisha jamii kuweza kujua viashiria vya watu ambao tayari wanavurugikiwa kwa sababu saikolojia yao imeharibika.
Taasisi ina jumla ya wanafunzi kwa kampasi zote mbili 4566. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi inatoa mafunzo katika ngazi mbalimbali. Tunatoa mafunzo katika ngazi ya astashahada certificate ambayo tuna wanafunzi 935. Tunatoa pia mafunzo katika ngazi ya stashahada kwa maana ya diploma ambako tuna wanafunzi 1238. Tunatoa mafunzo katika ngazi ya shahada degree na tuna wanafunzi 2256. Tunatoa mafunzo katika ngazi ya stashahada ya uzamili postgraduate diploma, tuna wanafunzi 26, na pia tunatoa mafunzo katika ngazi ya shahada ya uzamili masters na tuna wanafunzi 42. Fani zinazotolewa hapa taasisi ni pamoja na fani ya ustawi wa jamii, fani ya management ya rasilimali watu, fani ya mahusiano kazini na management ya umma. Na hizi tatu tunatoa kuanzia ngazi ya certificate hadi ngazi ya masters.